Ipo stori ya binti moja hivi ambaye alikuwa na ujauzito na kutokana na situation za maisha, bidada akajikuta kwenye dangulo, anafanya biashara ambayo hata yeye hakuwahi kuitegemea. Sasa huyu binti imekuwaje kuwaje mpaka akaingia kwenye hii biashara? Haya maswali yote hii simulizi itakujibu. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu tazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia nikwambie kama ndio mara yako ya kwanza unakutana channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoziweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Ni katika kijiji kimoja hivi ambacho kipo Nigeria, na hapa tunamwona binti ambaye anaitwa Zirachi akiwa anaangalia majibu ya vipimo vyake vya hospitalini, na majibu yanaonyesha kwa Zirachi ana ujauzito, na hili swala Zirachi amelipokea kwa uzito mkubwa sana. Sasa muda huu huu mchumba Zirachi ambaye anaitwa Ugo anaingia hapa. Zirachi akaficha haya majibu. Mjomba Ugo yeye amechoka kinoma na hata ana majeraha ya kutosha. Zirachi akashangaa kinoma, kisha bidada akamuuliza Ugo amepatwa na nini? Ugo akasema ni Doro amefanya hivi. Mzee baba ametuma vijana wake kwa ajili ya kumshughulikia kwa maana anamdai kibunda. Pia Ugo anasema Doro amemwambia kwendapo asipolipa deni lake mpaka Jumatatu basi watachoma hii nyumba na wao wakiwepo humu ndani. Rachi baada ya kusikia hivi, bidada akapagawa kinoma na hata anajiuliza ni kwa nini Doro anafanya hivi, kwa maana mume wake anakosa lolote. Mjomba alipewa gari na Doro, ila kwa bahati mbaya wezi wakamvamia kisha wakaiba hilo gari. Sasa Doro anamdai Ugo amlipe kibunda tena milioni 300, na kina Ugo hawana huo uwezo wa kupata hiyo hela. Rachi akalalamika sana, na hapa kuna kitu ambacho anataka kumwambia Ugo, ila Ugo akamkatisha. Mzee baba akamsogelea Rachi kisha akatoa passport, alafu akamwambia Rachi wataenda Ulaya huko Italy na maisha yao yatabadilika kabisa. Rachi yeye anamshangaa tu Ugo, ila Ugo akamwambia Rachi leo amekutana na mtu ambaye ana connection ya kutosha na atawasaidia kufika huko Ulaya. Mjomba anasema leo siku inabidi wafike huko Lokoja, kisha kesho wataenda Lagos, na kuanzia hapo safari yao kwenda Ulaya itaanza tena free of charge, yani bure kabisa. Rachi baada ya kusikia hivi, bidada akashangaa kinoma, kwa maana kwenye hii dunia hakuna kitu cha bure. Ugo akamwelekeza Rachi njia haramu ambazo watazitumia mpaka afike huko Italy, ingawa mwamba anamwambia Rachi ni hatari sana, ila hawana namna, inabidi afanye hivyo. Pia mwamba akatoa mfano kabisa wa rafiki yake ambaye anaitwa Obina, ambaye na yeye alitumia hizi njia haramu na sasa yupo Italy na maisha yake yamebadilika kabisa. Na huyo mwamba alisaidiwa na huyu huyu mtu ambaye anawasaidia na wao kwenda huko Italy, hivyo mjomba ana uhakika kwani lazima na wao watafika huko Italy. Rachi akataka kulikataa hili swala, ila Ugo akaanza kumembeleza. Mwamba anamwambia Rachi wakifika huko Ulaya basi watafunga ndoa kisha watapata watoto tena mapacha kabisa. Mwamba anazungumza haya yote bila kujua kwa Rachi ana ujauzito wake. Kisha baada ya kuongea haya yote, Ugo akatoa kibunda ambacho alikuwa amekificha. Mwamba anasema hichi kibunda kitawasaidia kufika huko Lagos. Rachi akamwelewa Ugo na tabidada anamwamini sana mwamba. Hapa Ugo akiinuka na kuanza kupaki mizigo yao, kwa maana safari yao inaanza leo usiku. Na kweli kabisa siku hiyo usiku Mwamba akafunga safari hadi huko Lokoja, na hapa wanakutana na mwamba ambaye anaitwa Sabi. Huyo Sabi ndiye ambaye amemwahidi Ugo kwa atamfikisha huko Ulaya. Ugo akamtambulisha Rachi kwa bwana Sabi, na mwamba anasema yeye na Rachi wanaenda huko Ulaya kuanzisha maisha yao. Sabi akamtania Ugo kwa anataka kwenda kuenjoy honeymoon huko Ulaya. Ugo pamoja na Rachi wao wanacheka tu, kwa maana Sabi ni mtu ambaye anapenda sana utani. Sabi akamwambia Ugo wanahitajika kwa na mabegi mawili tu, hivyo hili moja inabidi waliache. Sabi akapima uzito, kisha begi ambalo lilikuwa ni zito zaidi mjomba akalitupa hapa, alafu akaambia kina Ugo wapande kwenye gari kwa maana safari ndio inaanza. Wakina Ugo wakamwelewa Sabi, kisha wao wakapanda kwenye gari. Sabi akamsogelea mlinzi wake ambaye anaitwa Rolo, na hapa anamwambia wakifika sehemu ambayo wanaenda basi asiwapatie hii mizigo, pia awapige sachi na hakikishe kwa kwamba hawajaficha simu, kwa maana hawahitajiki kuwa na simu. Rolo akamwelewa bosi wake, kisha baada hapa na wao wakapanda kwenye gari na safari ikaanza. Ugo anaonekana ana furaha kinoma, mwamba anaona kabisa kwa maisha yao yanaenda kubadilika. Na baada ya safari ya muda mfupi, Mwamba akafanikiwa kufika kwenye nyumba ya Sabi ambayo imejitenga kidogo. Ugo pamoja na Zirachi wakawekwa ndani, na hapa Zirachi analalamika. Bidada anasema tangia wamefika hapa mizigo yao wamenyang'anywa, hata simu zao pia zimechukuliwa. Bidada anasema anataka kumwambia mama yake jua hii safari, lakini Ugo anabembeleza Zirachi na anamwambia hii taarifa sio lazima kila mtu ajue. Zirachi anasema anataka kumpatia taarifa mama yake tu. Ugo akanabembeleza mchumba wake. Muda huu huu Sabi anakuja hapa na Mwamba anamwambia kina Ugo basi limeshafika. Ugo baada ya kusikia hivi akafurahia kinoma, kisha akamwambia Rachi waondoke. Sabi akamwambia Ugo inabidi waende nje kwanza ili wakazungumze. Ugo akamwelewa Sabi, kisha mzee baba akaenda nje na Sabi na hapa wanazungumza. Sabi akamwambia Ugo kwenye hilo basi kuna siti moja tu, hivyo inabidi mmoja ndio aondoke na mwingine abakie hapa. Hivyo Sabi anamwambia Ugo kati yao wawili inabidi mmoja aondoke na huyo mtu inabidi Ugo ndiye amchague. Ugo baada ya kusikia hili swala, mzee baba akapagawa kinoma. Mwamba anasema anataka wote waende. Sabi yeye sio mtu mchezo mchezo, na hata hapa akatoa bastola kabisa na anamlazimisha Ugo achague mmoja kati yake au Rachi. Ugo baada ya kuona hili swala sasa limeshakuwa ni zito kwake, mjomba akajichagua mwenyewe. Mwamba akasema yeye ataenda na Rachi atabakia hapa. Sabi akamwambia Ugo amefanya maamuzi mazuri. Ugo akampiga magoti Sabi na hapa anamwomba mruhusu ili akamwelezee Rachi na pia akamwage, ila Sabi akalikataa hili swala. Mwamba anasema yeye mwenyewe atamwelezea Rachi, hivyo anamtoa shaka Ugo. Na hata mzee baba akazama mfukoni kisha akatoa burungutu la pesa na kumpatia Ugo. Ugo yeye bado anaomba tu akamwone mchumba wake, ila Sabi akamwagiza Rolo amchukue Ugo na mpeleke kwenye basi. Rolo akakubali, kisha mzee baba akamchukua Ugo na kumpeleka kwenye basi. Sabi yeye ni mweu kinoma, na hapa anamwambia Rolo ahakikishe kwa Ugo anakaa siti ya mbele ili aone nature. Kisha baada ya hapa Sabi akaenda kwa Rachi. Rachi akamuuliza Sabi, Ugo yuko wapi? Sabi akamwambia Rachi, muda huu ambao wanaongea hapa Ugo yupo kwenye basi anaelekea Ulaya. Rachi hakuliamini hili swala na tabidada akataka kuondoka, ila Sabi akamvuta kisha akamwambia kwenye hilo basi ilibakia siti moja tu. Kisha wakamwambia Ugo achague mmoja kati yake au Rachi ndiye ambaye ende Ulaya, na Ugo amejichagua yeye. Rachi yeye anamwamini sana Ugo na hapa anasema hilo swala haliwezekani, na hata bidada akataka tena kuondoka, ila Sabi akamshika mkono na mzee baba akamwambia Rachi Ugo ameshaondoka, hivyo inambidi aamini. Rachi yeye ni hataki kuelewa, na hata hapa bidada anamuuliza Sabi wamemfanya nini Ugo. Bidada akamchimba biti Sabi kwendapo asipomwambia ukweli basi atapiga kelele na mapolisi wakija hapa basi atawaelezea kila kitu. Sabi yeye haogopi hata kidogo. Mzee baba akamwambia Rachi Ugo ameshaondoka na Rachi haruhusiwi kuondoka kwa maana Ugo amechukua kibunda chake, hivyo Rachi inambidi akilipe. Rachi yeye ni hataki kuelewa, kitu pekee ambacho bidada anakitaka ni kuondoka humo ndani, ila Sabi akamzuia na mzee baba anamwambia Rachi binadamu ni maselfish sana, kwa maana Ugo amejichagua mwenyewe, kisha akaondoka na kumwacha Rachi. Rachi yeye amini kabisa kama Ugo anaweza kumfanyia hivyo. Sabi mwenyewe anamshangaa Rachi kwa maana bidada anamwamini sana Ugo. Mzee baba akamwambia Rachi Ugo amemleta hapa ili ampige bei na hapa ndio mwisho wake, hivyo hataenda sehemu yoyote. Rachi akataka kukimbia ila Rolo akamkamata na kumrudisha ndani. Rachi akaona kabisa kwa huo sasa umeshakuwa ni msala. Bidada akaanza kupiga kelele dirishani, ila Ugo yeye anamtazama tu, na mzee baba akamwambia Rachi hapo hakuna mtu ambaye atamsikia na hata mtu akimsikia hakuna mtu ambaye atakuja kumsaidia. Rachi akamuuliza Ugo ni kitu gani ambacho anakitaka kutoka kwake. Ugo akamtazama Rachi kisha akamwambia avue nguo, ila Rachi akalikataa hili swala. Bidada anasema yupo tayari kuleta moto kuliko kumruhusu Sabi amguse. Sabi akachukua mguu wa kuku kisha akamweka shingoni Rachi, alafu akamuuliza Rachi anahisije, ni baridi au moto? Rachi akajibu huku akiwa anatetemeka. Bidada anasema ni ya baridi sana. Sabi akamwambia Rachi hata watu ambao wanakuwa wamekata moto wanakuwa na baridi, ila mzee baba anamwambia Rachi hapa hakuna mtu ambaye atakata moto, kwa sababu endapo Rachi akikata moto basi mtu ambaye atapata hasara ni yeye, kwa maana alimpatia kibunda Ugo, hivyo Rachi inambidi amlipe. Mzee baba akachimba biti la kutosha, kisha baada hapa ina Rolo wakaondoka, alafu Rachi akafungiwa humu ndani. Bidada akakaa chini na kuanza kulia, na hata akajua kabisa kwa safari yake ya maisha ndio imeishia hapa. Sasa baada ya siku kadhaa tena kupita, kuna binti mwingine analetwa hapa. Bidada huyu Akafungiwa kwenye chumba ambacho Rachi yupo. Huyu binti na yeye akaanza kupiga kelele, ila Rachi akamtuliza. Bidada akamwambia huyu binti aokoe nguvu zake, kwa maana atapiga kelele nyingi sana na kuna mtu ambaye atamsikia, na atendapo akimsikia hakuna mtu ambaye atakuja kumsaidia. Huyu binti akamsogelea Rachi kisha akamuuliza amekuwa humu ndani kwa siku ngapi? Rachi akasema ni siku kadhaa sasa na hata hajapatiwa chakula wala maji. Hivyo anamsihi huyu binti hizi nguvu ambazo anazitumia kupiga kelele aache kuziharibu, kwa maana atazihitaji huko mbeleni. Huyu binti baada ya kusikia hivi akaanza kulia. Rachi akamuuliza huyu binti na yeye amefikaje hapa? Huyu binti akasema ametokea kijijini na kuja huko Lokoja kwa ajili ya kutafuta kazi, na wakati akantafuta kazi akaona bango ambalo linaonyesha kuwa kuna kazi, hivyo akapiga simu kisha akaelekezwa na kuja hapa. Rachi baada ya kusikia hii story na yeye akaanza kusikitika tu, kwa maana hana la kumsaidia. Huyu bidada ni amepagawa kinoma, na hapa akaenda mlangoni na kuendelea kupiga kelele, ila bidada akakubali huu uhalisia, kisha akakaa humu ndani. Na baada ya siku kadhaa kupita, Rolo akaja hapa huku akana chupa moja ya maji. Mzee baba akawatazama hawa mabinti, kisha ichupa akaiweka katikati, alafu yeye akaondoka zake. Huyu binti mgeni akakimbilia hii chupa kisha akachukua maji, alafu akaanza kuyagida. Bidada anataka kuyamaliza, lakini Rachi anamwomba ambakishie na yeye. Rachi yeye hana nguvu za kutosha za kubishana na huyu binti. Huyu binti yataki kuelewa, bidada anagida maji tu. Hasira zikampata Rachi na bidada akapata nguvu za ajabu, hivyo akamshambulia huyu binti, na kwenye harakati za kupigana Rachi akamaliza huyu binti. Bidada hakuamini kabisa ya kitu ambacho amekifanya. Mdogo mdogo ameanza kuwa mkatili. Sabi pamoja na Rolo na wao akaja hapa. Rolo akamwangalia huyu binti na mzee baba akathibitisha kwa huyu binti ameshakata moto. Sabi akamtazama Rolo kisha akampatia ishara ya kumtoa huyu binti. Rolo akamwelewa bosi wake na akafanya kazi ambayo ameagizwa. Sabi akamtazama na Rachi tena huku akiwa na smile kabisa, na mzee baba akamwambia Rachi, kwenye huu ulimwengu mbwa huwa anakula mbwa mwenzake. Kisha baada hapa mzee baba akamsogelea Rachi alafu akakaa chini, na mwamba anamwambia Rachi, binadamu ni maselfish sana. Sabi anasema yeye mwenyewe, Ugo pamoja na Rachi wote wapo sawa, binadamu wote ni maselfish sana, na sio kwa bahati mbaya, bali nature inawataka wawe hivyo. Mzee baba akaanza kumwelezea Rachi kwa kipindi ambacho alikuwa mdogo aliiba kwa sababu alikuwa na njaa, ila akakamatwa na wale watu ambao walimkamata wakataka kumchoma moto tena akiwa hai. Mzee baba anasema kuanzia hapo alijiambia mwenyewe kwa Sabi kamwe hatakuwa mtu dhaifu. Mwamba anamwambia Rachi kuanzia sasa atakuwa kahaba wake na atatengeneza kibunda kirefu sana kwa kupitia mwili wake, na kama akijaribisha kufanya upuuzi wote basi atammaliza. Rachi yeye hakuongea kitu chochote. Hapa Sabi akainuka na mzee baba anaondoka huku akiwa anacheka kabisa. Na siku hii usiku Rachi akafanyiwa tambiko. Huyo mganga anamwambia Sabi kwa endapo Rachi akitaka kummaliza basi yeye ndiye atakuwa kwanza kukata moto, hivyo bidada hawezi kumdhuru kabisa mjomba Sabi. Pia huyo mganga anamwambia Rachi amegundua pia kwa Rachi ana ujauzito. Sabi baada ya kusikia hivi, mzee baba akafurahia kinoma, kwa maana hata huyo mtoto ana kazi naye. Okay, sawa. Siku iliyofuatia Rachi akaletwa hapa chumbani kwa Sabi. Mjomba Rolo akatoka zake nje. Sabi akamsogelea Rachi na hapa anamwambia yeye ni mrembo sana na Hugo hakudeserve kabisa kuwa na Rachi. Mzee baba akamwambia Rachi apande kitandani ili yeye afungue soko kwa ajili ya wanunuzi wengine. Mzee baba anataka kuwa mzinduzi. Rachi akakubali, kisha bidada akapanda kitandani na mzee Sabi akawa kwanza kuzindua hii malighafi. Na siku iliyofuatia Sabi akamchukua Rachi na kumpeleka kwenye dangulo lake. Bidada akaambiwa kuanzia leo chumba chake ni hichi Arsenal. Sabi anasema kila mara Arsenal anafungwa na wao wanajivunia kupoteza, ila mwamba anamwambia Rachi yeye hatopoteza na atamtengenezea kibunda. Mzee baba akampatia maelekezo ya kutosha sana Rachi, kisha baada hapa yeye akaondoka zake. Bidada amekabidhiwa kwa anti ambaye ndo msimamizi wa hapa. Huyo anti tukimzingatia vizuri ndo yule yule ambaye ndo mganga wa bwana Sabi. Hivyo huyu mama yanapiga miguu yote. Anti akamuuliza Rachi jina lake anaitwa nani. Rachi akapotezea hili swali. Leo mama akamwambia Rachi kila mtu humu ndani ameshapotezea maisha yake. Anti akauliza mabinti wengine wao wanaitwa nani. Hao mabinti akasema wao ni makahaba. Hivyo humu ndani kila mmoja anafahamu taaluma yake. Anti Akamsogelea Rachi kisha akamuuliza anaitwa nani? Rachi akasema anaitwa Zirachi. Anti akamchapa kofi kisha akamuuliza tena anaitwa nani? Rachi akasema anaitwa Zirachi Amansi. Huyo mama akamchapa tena kofi alafu akamuuliza tena anaitwa nani? Kuna binti alikuwa pembeni, huyu anaitwa Lili, na hapa akamnong'oneza Rachi kwa aseme yeye ni kahaba. Rachi akasema yeye ni kahaba. Anti akamwelewa Rachi na hapa anamwambia majina ambayo alipewa na wazazi wake yanaishia huko huko nje, kila mtu akiingia hapa ndani jina lake linabadilika na kuwa kahaba. Anti akachimba biti la kutosha huku akiwa anasapotiwa na hawa mabinti zake. Na baada ya hapa anti akamsogelea Rachi na akamwambia ajiandae kwa maana mteja wake wa kwanza anakuja muda sio mrefu. Rachi akamwelewa huyu mama kisha yeye akaingia ndani, na kweli kabisa hata kupita muda mrefu wala nini, mteja wa kwanza akaingia humu ndani. Rachi akaanza kumwelezea huyu mwamba kwa yeye ana ujauzito, hivyo anamuomba mhurumie. Hilo mzee baba hakutaka kumwelewa Rachi na hata akataka kufosi jambo, ila Rachi akaanza kumshambulia huyo mwamba, akataka kujibu mapigo, ila Sabii akaingia hapa na Sabii akamzingua huyu mwamba. Sabii akamwambia huyu mwamba asirudie tena kwa piga mabinti zake tena, haijalishi amefanyiwa nini. Huyu mwamba akamwelewa Sabii, kisha baada hapa yeye akaondoka zake. Na baada ya kumalizana na huyu mwamba, Sabii akamgeukia Rachi. Rachi mwenyewe akaanza kujihami. Bidada anamwambia Sabii anafahamu kabisa kwa Sabii hawezi kumaliza, kwa maana anategemea kutengeneza kibunda kwa kupitia yeye. Sabii akamwambia Rachi ana uwezo kumaliza na bado akatumia mwili wake kwa ajili ya kupiga kibunda, kwa maana kuna wamba ambao wanapenda sana kupiga show na watu ambao wameshakata moto. Hivyo mwamba anasema kibunda ambacho alimpatia mjomba Ugo ni lazima kirudi kivyovyote vile. Mjomba akamchimba biti Rachi na hata hapa akatoa beto na akamwambia endapo asipomtii basi atamchana tumbo, alafu atamtoa mtoto ambaye yupo ndani ya tumbo lake. Rachi akaona kabisa kwa Sabii ana uwezo wa kufanya hivyo, hivyo bidada akaomba samewe na atakaidi sasa hivi atakuwa mtulivu. Sabii akamwelewa Rachi, kisha baada hapa Sabii akaondoka zake. Antina yeye alikuwepo hapa na mama huyu anamwambia Rachi ajiandae kwa maana muda sio mrefu mteja wake mwingine ataingia hapa. Rachi akamwelewa anti. Antina yeye akaondoka zake. Rachi akabakia humu ndani, bidada ni analia tu, na hata kupita muda mrefu wala nini, Sabii akaja hapa tena akiyupo na mteja, alafu akamwambia Rachi afanye kazi ambayo Sabii amemwelekeza. Kisha baada ya kusema haya, Sabii akaondoka zake na Rachi akaona sio kesi, bidada akakunjua roho na mzee baba akajishindia. Sasa baadaye kabisa Lili akaja chumbani kwa Rachi, bidada akamsalimia vizuri kabisa Rachi na hata anamwongelesha. Huyu ndo mtu pekee ambaye anamkubali Rachi ndani hili dangulo. Lili anamwambia Rachi yeye ndiye amekuwa mtu wa kwanza kuvunja rekodi yake ya wanaume ambao alilala nao siku ya kwanza ambayo aliingia humu ndani. Bidada anasema yeye alilala na wanaume 17 siku yake ya kwanza ambayo alikuja humu ndani. Sasa imagine tu Rachi atakuwa amepiga shono watu wangapi kwenye hii siku yake ya kwanza. Lili anamwambia Rachi asiwe na hofu, baada ya wiki kupita atazoea mazingira na atachukulia kawaida tu. Lili anamuuliza Rachi leo amelala na wamba wangapi? Rachi akasema hilo ni swali la kipuuzi na hata hawatakiwi kujivunia kwenye huo upuuzi. Lili akamtuliza Rachi na hapa anamwambia hajaje hapa kwa ajili ya kugombana, amekuja hapa ili wawe marafiki. Bidada anamsii Rachi hesabu wanaume ambao analala nao ili asije kuwa kama wao ambao hajui mpaka sasa wamelala na wanaume wangapi. Rachi yeye naongea kitu chochote, bidada ana huzuni ya kutosha. Lili akamwambia Rachi wiki iliyopita alienda kanisani ili akatubu dhambi zake, lakini alishindwa kabisa. Anzia wapi? Kwa maana dhambi ambazo anazo ni za kutosha genoma. Rachi yeye anamhakikishia Lili kwani lazima yeye ataondoka hapa na tokaa kwa muda mrefu. Lili akamwambia Rachi katika hili jengo hakuna mtu ambaye aliwahi kutoroka na akafanikiwa, hivyo endapo akijaribu kutoroka ni lazima Sabii atamkamata na mwamba atamaliza. Lili anamwambia Rachi Sabii anafanya kazi na mapolisi na hata anauni wengi sana huko nje, hivyo kivyovyote vile akitoroka hapa ni lazima atakamatwa. Lili anamwambia Rachi kwenye hili jengo hawaruhusiwi kutoa mguu nje na hata wakihitaji kitu chochote wataletewa humu humu ndani, hivyo swala la kutoroka haliwezekani. Rachi akamwambia Lili yeye haogopi kukata moto. Lili akamwambia Rachi hata yeye alikuwa hivyo hivyo. Bila anasema hata yeye alikuwa ogopi kifo na hata alikuwa anatamani sana akipate hicho kifo.
Lakini bidada anasema sasa hivi ameshazoea, hata kama maisha yake yamebadilika, ila bado anaenjoy. Lili akamwambia Rachi endapo akimhitaji basi atamkuta kwenye chumba chake ambacho kimepakana na cha kwake. Chumba cha Lili ni Chelsea. Kisha baada ya kusema haya, Lili akainuka na kuanza kuondoka, ila hapa Lili akageuka kisha akamwambia Rachi kwenye haya maisha watapitia machungu mengi sana, ila inambidi avumilie. Kisha baada ya kusema haya, Lili yeye akaondoka zake. Na kuanzia hapa siku zilizofuatia Rachi akaanza kuifanya kazi yake tena kwa furaha kabisa, na hata sasa anawachekea wateja. Sasa miezi 4 tayari imeshapita na Rachi anaonekana yupo na Lili wanapiga story. Rachi anamuuliza Lili kama anamfahamu daktari ambaye atamsaidia kutoa huu ujauzito. Lili akamwambia Rachi asifanye hivyo. Rachi akasema yawezi kuruhusu mtoto wake azaliwe kwenye haya mazingira, ila Lili akamwambia Rachi huyo mtoto itakuwa njia yake ya kuondoka humu ndani. Bidada anamwambia Rachi wanaume wengi huwa wapendi wanawake ambao tayari wameshajifungua, hivyo akishajifungua basi atakosa wateja na Sabii atamruhusu kuondoka. Hivyo Lili anamsihi sana rafiki yake asitoe huo ujauzito. Rachi akamwelewa Lili na hata sasa hawili wamekuwa marafiki wakubwa sana. Sasa miezi 2 tena tayari imeshapita na sasa Rachi ana ujauzito wa miezi 8, na hapa bidada anapiga stori na Lili. Lili anamwambia Rachi leo alipata mteja ambaye ametumia vumbi la Kongo na mzee baba amempelekea moto kutosha mpaka akakimbia. Mabinti hawa wakiwa bado wanapiga stori, anti akaingia hapa na anti anamwambia Rachi kuna mteja amekuja na mzee baba amelipa mara 3 ya kibunda ambacho huwa anakilipa ili tu alale na Rachi ambaye ana ujauzito wa miezi 8. Mzee baba anaonekana yeye anapenda wajawazito. Rachi akamwambia anti yeye amechoka hivyo hataweza kuhimili. Anti hataki kuelewa. Lili na yeye akaingilia na hapa anamwambia anti kama Rachi amechoka basi yeye atamshughulikia huyo mteja. Anti akamwambia Lili kama ana uwezo wa kufanya magic na tumboni mwake akawa na ujauzito wa miezi 8 basi atamletea huyo mteja. Mama huyu akamchimba biti Lili na hata akamwambia aondoke hapa. Lili akaondoka zake. Anti akamrudia Rachi na hapa anamwambia ajiandae kwa maana mteja anakuja muda sio mrefu na yeye hataki kabisa kusikia story nyingine kutoka kwa Rachi. Kisha baada ya kusema haya anti akaondoka. Na kweli kabisa baada ya muda mchache tu kupita, huyo mjomba akaingia humu ndani na mjomba madevu bila hata huruma. Mzee baba akajishindia kwa mjamzito. Siku nyingine tena tunamwona Lili amekuja chumbani kwa Rachi na tena bidada ana furaha kinoma, na hapa amekuja na viatu ambavyo ameviokota huko nje kisha akaviosha vizuri, na hapa amemletea Rachi kwa ajili ya mtoto wake ambaye bado hajazaliwa. Rachi akamshukuru sana Lili kwa maana bidada anamjali sana. Lili akamwambia Rachi hakumgusia kabisa kuhusu baba huyu mtoto, hivyo bidada anamuuliza Rachi baba huyu mtoto ni nani? Rachi baada ya kusikia hili swali bidada akahuzunika sana, kisha akasema alishafariki, na hapa akamwomba Lili kama na sigara ampatie, ila Lili akamwambia Rachi sigara sio nzuri kwa sasa kwa maana bidada ana ujauzito. Rachi akamwelewa Lili, na hapa Rachi akamwambia Lili huyu mtoto wake ataitwa Munachi, na maana hili jina inamaanisha kwa Mungu yupo hai. Lili akalipenda hili jina. Okay, sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, tunamwona Sabi akiyupo na anti, na hapa anti anamwambia Sabi muda wowote kuanzia sasa Rachi anaweza kujifungua. Sabi akamwelewa anti, na hapa mwamba anamwambia anti ana mteja ambaye amempata kwa ajili ya kumnunua huyo mtoto, na huyo mwamba atatoa milioni 7. Hivyo mwamba anamsia anti kuhakikishe kwa Rachi anajifungua salama. Anti akamwelewa Sabi. Kisha baada hapa mjomba Sabi akaondoka zake, na hata sikupita siku nyingi wala nini, Rachi akapata uchungu. Bidada anataka kujifungua. Anti akaja hapa na hapa anamsaidia Rachi, ila Rachi akamwambia anti yaweze kujifungua hapa, kwa maana akijifungua hapa basi mtoto wake pamoja na yeye wote kwa pamoja watafariki. Hivyo bidada anamwambia anti inambidi ampeleke mtoni, kwa maana mama yake alikuwa ni kuhani wa mtoni, hivyo inambidi akajifungulie mtoni. Anti baada ya kusikia hili swala akamwelewa Rachi, kisha akaenda kumwelezea Sabi, na mjomba Sabi akakubali wamchukue Rachi na wampeleke mtoni ili akajifungue, kwa maana anahitaji huyo mtoto atoke akiwa salama ili ajipatie milioni 7. Hivyo Wamba wakamchukua Rachi na kumpeleka mtoni. Wamba wakatandika kanga chini kisha wakamlaza Rachi, lakini muda huu huu kuna mwamba anakuja hapa na mjomba ameshikilia bastola. Huyo mjomba ni mmoja wa wateja wa Rachi, na Rachi alipanga mpango na huyu mwamba, hivyo bidada hajapata uchungu wala nini, ila huu ulikuwa ni mkakati ambao alipanga na huyu mwamba ili tu ajamtorosha hapa. Rachi akachukua bastola kwa huyu mwamba na hapa anataka kummaliza Sabii, ila ghafla bidada akaishiwa nguvu na hapa hapa akadondoka chini. Yale matambiko ambayo Rachi alifanyiwa yamefanya kazi, bidada hawezi kabisa kummaliza Sabii. Sabii akachukua hii bastola kisha akamaliza huyu mwamba ambaye alikuja kumsaidia Rachi. Alafu baada hapa Sabii akamwambia anti afanye juu chini na hakikishe kwa Rachi anajifungua leo tena salama kabisa. Anti akamwelewa Sabii, kisha baada hapa wajomba wakarudi kwenye makao yao. Anti akamchoma sindano Rachi, kisha baada hapa bidada akajifungua mtoto. Rachi yeye haelewi kitu chochote kutokana na dawa ambayo amepatiwa. Sasa baadaye kabisa tunamwona Rachi ndo anaamka, Lili na yeye yupo hapa. Rachi alipoamka tu bidada akajishika tumbo na hapa akagundua kwa mtoto wake ametolewa. Rachi akamuuliza Lili mtoto wake yuko wapi? Lili yeye anamtuliza tu rafiki yake. Hapa Rachi akainuka, lakini bidada akaishiwa nguvu, hivyo akadondoka chini. Lili akamchukua na kumpandisha kitandani, alafu akaanza kuzungumza. Rachi yeye hataki kabisa kusikia swala lingine, kitu pekee ambacho anataka kusikia ni mtoto wake yuko wapi. Lili akamwambia Rachi mtoto wake amefariki. Rachi baada ya kusikia hivi, bidada akapagawa kinoma, na hapa analia kama mtoto, ila Lili yuko hapa na bidada anambembeleza rafiki yake. Baadaye kabisa tunamwona Lili akiwa anamlazimisha Rachi kula chakula, ila Rachi hataki kula kabisa. Muda huu huu anti anaingia hapa na mama huyu akaanza kumfukia Rachi. Anti anamwambia Rachi alidhania angemaliza Sabii, lakini hilo swala haliwezekani kwa maana wapo watu wengi sana ambao walitaka kumaliza Sabii, ile ngoma ikashindikana. Mama huyu akamsogelea Rachi na panamwambia alitamani sana Rachi ndo angekata moto alafu mtoto akaishi. Lili yeye anamtazama tu anti. Anti akamwambia Rachi inambidi akusanye nguvu kwa maana anarudi kazini. Mama huyu hana huruma hata kidogo. Hata hapa anamwambia Rachi wanamdai hela nyingi sana ambayo inabidi awalipe. Pia anti anamwambia Rachi alijaribisha kutoroka, hivyo kwenye lile deni ambalo wanamdai sasa hivi wamelidabo, hivyo atapiga kazi kinoma. Zirachi akainuka tena kwa hasira kubwa kabisa, na hapa anamuuliza anti mtoto wake wamemzika wapi? Anti akamwambia Rachi wamemtupa chooni, kwa maana mtoto ambaye amezaliwa na Rachi hadeserve kuzikwa. Rachi akamaindi kinoma, na hapa akamwesha moto anti hadi anti mwenyewe akaamua kuondoka hapa. Lili yeye anambembeleza tu rafiki yake. Baada ya siku kadhaa kupita, Ugo akaja hapa kwa Sabi. Sabi anamuuliza Ugo kama alifanikiwa kutoboa na kwenda Italy. Ugo akamwambia Sabi hakumwambia kabisa kama hiyo safari ni ngumu kiasi hicho. Mwamba anasema watu wengi sana walipoteza maisha kipindi walipokuwa jangwani, ila good luck yeye akafanikiwa kutoboa. Sabi akamwambia Ugo hata yeye alipitia hiko hiko. Mjomba anasema alikunywa hadi mkojo wake kipindi alipokuwa jangwani. Mwamba anamwambia Ugo alimuuliza mwanzoni kama anataka kwenda Ulaya, kuna challenge ambayo ilimbidi iface, na hiyo ndio ilikuwa challenge yenyewe. Ugo akamwambia Sabi alifanikiwa kufika Italy na mishonari ndiye ambaye alimsaidia, hivyo hata sasa yeye amekuwa mchungaji. Ugo baada ya kusikia hivi, mzee baba akaanza kucheka. Mjomba akakaa chini tena akiwa anacheka kabisa, na hapa akasema huyu Mungu hakuna kitu ambacho anakikataa, kama hadi Ugo amekuwa mchungaji. Ila Sabi anasema hiyo ni plani nzuri, hata yeye akistaafu basi atakuwa mchungaji. Mwamba anajithaminisha kabisa, Pastor Sabi, Sabi Ministries. Mjomba ameanza kuwaza hadi jina ambalo atalitumia. Ugo akamwambia Sabi amekuja hapa kumtafuta Zirachi. Sabi anajifanya kama elewi kitu chochote. Ugo akamwambia Sabi mwanamke wake ambaye alimwacha hapa. Sabi akamwambia Ugo siku ambayo aliondoka hapa, kesho yake Rachi na yeye alipata basi, hivyo alienda Europe, na yeye afahamu kama alifanikiwa kutoboa kule jangwani au alikata moto. Ugo akamwelewa Sabi, ila mzee baba anamwomba Sabi atumie connection zake na msaidie kumtafuta Zirachi. Sabi akakubali na mwamba akamwambia Ugo amwachie mawasiliano yake. Ugo akamwelewa Sabi kisha akamwachia business card yake, alafu yeye akaondoka zake. Sasa baada tu ya Ugo kutoka hapa, Rolo akaingia na mjomba anamuuliza bosi wake wamalize Ugo au ni aje. Sabi akamwambia Rolo wakimaliza Ugo basi watasumbuliwa sana na mapolisi, kwa maana mjomba anafanya kazi kwenye kampuni ya kimataifa, hivyo mwamba anasema yataki shida yeyote. Rolo akamwelewa bosi wake. Ugo na yeye akaondoka hapa akakutana na Lili. Lili akaanza kumzingua Ugo. Bedada anamuuliza Ugo kama na yeye anataka kubarikiwa, ila Ugo akasema yeye hajaja hapa kwa ajili ya hivyo vitu. Mwamba anasema kuna mwanamke ambaye amekuja Kumtafuta. Lili yeye anamzingua tu Ugo. Mjomba Ugo akaona sio kesi, mwamba akaamua kuondoka zake. Sasa kumbe Lili amemchapa wallet bila yeye kujua. Bidada akaenda kwenye chumba chake na hapa anasearch hii wallet na humo ndani akakuta hela nyingi sana, hivyo akaanza kusherehekea. Lakini wakati Lili akiwa anasearch hii wallet, bidada akaona picha ya Rachi. Hapa akaanza kujiuliza nini kinaendelea. Lili akaendelea kusachi na hapa akaona kitambulisho cha Rachi pamoja na cha Ugo. Hapa Lili akakumbuka kumbe Rachi alishawahi kumhadithia kwa mchumba wake anaitwa Ugo, hivyo bidada ameshajua kila kitu kwa yule ni mchumba Rachi na alikuja hapa kumtafuta. Bidada akaplani plani zake kichwani, kisha baada hapa akaenda kwa Sabi, na hapa Lili anamwambia Sabi amefanya kitu ambacho alimwagiza. Sabi alimwagiza Lili amdanganye Rachi kwa mtoto wake amefariki, hivyo Lili anasema amemdanganya rafiki yake kutokana na ahadi ambayo Sabi alimwahidi. Sabi alimwahidi Lili kwendapo akifanya kazi yake vizuri kabisa basi atamruhusu kuondoka. Hivyo Lili anasema leo siku anataka kuondoka na Sabi ambaye atamuondoa hapa. Sabi baada ya kusikia hivi, mzee baba akaanza kumchimba biti Lili. Lili yeye hataki kuelewa kabisa, na hapa anasema anataka kuondoka na endapo asiporuhusiwa kuondoka basi atamwelezea kila kitu Zirachi. Sabi na yeye hatishiki hata kidogo. Mjomba akamwambia Lili yeye haogopi kitu chochote na hata ashindwi kumaliza wote wawili, Lili pamoja na Rachi. Lili akamwambia Sabi atamwambia Rachi kwa mchumba wake alikuja hapa kumtafuta, na Sabi akamwambia hayupo hapa. Bidada anazidi kutamba hapa, anasema anafahamu kabisa kwa Ugo anafanya kazi na mishonari, hivyo anaweza kuleta mapolisi akakamatwa. Hivyo bidada anatumia hili biti ili Sabi amruhusu kuondoka. Sabi baada ya kusikia hivi, mzee baba akamsogelea Lili na hapa anamwambia ajaribishe tu kusema na yeye atamshughulikia. Lili yeye ni anatetemeka tu. Sabi akarudia tena, hapa anamwonya Lili ya kitu ambacho anataka kukifanya, kisha baada hapo akamfukuza ofisini kwake. Lili akatoka kibati. Sasa siku hiyo usiku Rachi akagundua kwa Lili yuko hapa. Bidada akaenda kwa anti na hapa anamuuliza anti, Lili yuko wapi? Anti akasema Lili ameenda kijijini kwao kuwasalimia ndugu zake. Rachi akamwambia anti, Lili alimwambia yeye mwenyewe kwa na ndugu yote, kwa maana Lili ni yatima. Bidada anachotaka kujua ni Lili ameenda wapi. Anti akaanza kumzingua Rachi. Rachi akamwambia anti aliwasikia akisema kwa ndani ya hili dangulo hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kutoka nje. Mtu pekee ambaye ataruhusiwa kutoka nje basi ni lazima awe amekata moto. Anti akamwasha moto kutosha Rachi na hata akamfukuza chumbani kwake. Rachi akamtusi, kisha baada hapa yeye akaondoka zake. Sasa bidada akarudi chumbani kwake na hapa anajiuliza Lili ameenda wapi au hawa watu wamemmaliza. Bidada akaona skuti kichwani mwake. Hapa akachukua viatu ambavyo Lili alivinunua kwa ajili ya mtoto wake na humu ndani akaiona karatasi, lakini ndo hivyo Rachi anashindwa kusoma. Bidada anajiuliza afanye nini, ila hapa akapata plani. Rachi akaenda kuchukua mteja kisha akamleta hapa chumbani kwake na hapa akaanza kumfosi amsomee huu ujumbe. Huyu mjomba akamsomea Rachi huu ujumbe na huu ujumbe umetoka kwa Lili. Lili anamwambia Rachi alimdanganya kwa mtoto wake amefariki, ila baada tu kujifungua anti pamoja na Sabi walimchukua mtoto. Hivyo Lili anamwambia Rachi kuna uwezekano mkubwa sana kwa mtoto wake ni mzima. Rachi baada ya kusikia hivi, bidada akapagawa kinoma. Wakina Sabina wao walimdanganya Lili kuwa anamtoa kwenye hii biashara, ila kumbe huu ulikuwa ni mpango tu wakaenda kummaliza Lili, na huku wajomba wakamkata moto bila huruma yeyote. Sasa hii habari ambayo Rachi amepatiwa nimemvuruga kinoma. Bidada akaenda moja kwa moja hadi kwenye chumba cha anti na huku akamchapa chupa. Rolo akamchukua anti na kumpandisha kwenye gari ili wakamzike, kwa maana ameshakata moto. Lakini kumbe ndani ya gari Rachi na yeye yupo hapa. Bidada amejificha na ametulia tuli. Rolo akawasha gari na kuondoka hapa bila kujua kwa Rachi ipo humu ndani. Na baadaye Rolo aliporudi kambini akamkuta Sabii anamtafuta Rachi. Wajomba wameshapiga msako wa kutosha, ila hawajafanikiwa kumwona Rachi. Sabii akamwambia Rolo apige simu polisi pamoja na vijana wake wa mtaani ili wamsake Rachi. Rolo akamwelewa bosi wake. Siku iliyofuatia tunamwona Rachi akanatembea mtaani, huku naye anaonekana anahubiri, na hapa wajomba wakakutana face to face. Rachi yaamini kabisa ya kitu ambacho anajionea hapa. Bidada akaishiwa nguvu na hapa akadondoka chini. Ugo akamchukua Rachi na kumpeleka nyumbani kwake, na hapa akampatia chakula. Rachi akajipiga hili diko, kwa maana msosi kama huu hajaula kwa muda mrefu sana. Ugo akaanza kuomba msamaha Kwa Rachi, na pamoja anasema hayote ambayo Rachi ameyapitia ni yeye ameyasababisha, hivyo mjomba anaomba samehewe. Rachi akainuka tena kwa hasira kubwa kabisa, na hapa anamwambia Hugo hiyo pole ambayo anampatia haiwezi kurudisha maisha ambayo ameyaishi kwa miaka 2.5. Bidada anamwambia Hugo mpaka sasa ameshalala na wanaume 1000, na tena hapo aliacha kuhesabu kwa maana ilikuwa inamuumiza sana, na kitu pekee ambacho kinamuumiza zaidi sio kulala na hawa wanaume, bali alala nao huku akiwa na ujauzito wa mtoto wa Hugo. Hivyo mtoto wake amepitia mambo mengi sana. Hugo baada ya kusikia hivi, mjomba akapagawa kinoma, kwa maana ya kujua kabisa kama Rachi alikuwa na ujauzito. Mjomba anamuuliza Rachi ni kwa nini hakumwambia haya yote. Rachi akasema alitaka kumwambia ila mambo yalikuwa ni mengi sana. Hugo akamwelewa Rachi, kisha akamuuliza mtoto yuko wapi? Rachi akasema hata yeye mwenyewe elewi, kwa maana hiyo siku Sabii alimpiga dawa kisha wakamchukua mtoto bila yeye kujua, na baadaye alipoamka akauliza na akaambiwa kwa mtoto amefariki, ila baada ya kufanya uchunguzi amegundua kwa mtoto wake anaweza kuwa mzima. Rachi anamlalamikia Hugo na hapa anamwambia kwa sababu yake tu amepoteza kila kitu ambacho kinamfanya awe binadamu. Rachi akalalamika sana na ili swala likamuuma sana mjomba Hugo. Hapa Rachi akaenda zake ndani, Hugo yeye anasali, mjomba anaomba kwa Mungu asamehewe kwa maana yeye ndo chanzo cha yote ambayo Rachi ameyapitia. Sasa mwamba akiwa bado anasali, Rachi akaja hapa na bidada anamwambia Hugo yanataka kuondoka. Hugo akaanza kumzuia Rachi asiondoke hapa kwa maana huko nje ni hatari sana. Wajomba akiwa bado anazungumza, Sabii akampiga simu Hugo kwa maana anajua kabisa kwa Rachi ni lazima atakuwa yupo na Hugo. Sabii akamwambia Hugo aweke loudspeaker ili Rachi amsikie. Hugo akatii. Sabii akamwambia Rachi mtoto wake ni mzima kabisa na kama anataka kumwona basi wakutane, ila mwamba akamsi Rachi ili swala asiwaambie mapolisi. Rachi akakubali, kisha Sabii akakata simu. Rachi yeye analia kama mtoto, ila Hugo yuko hapa na mjomba anambembeleza Rachi. Baada ya hapa Hugo akapiga simu polisi, tena mapolisi international. Mjomba akaelezea kila kitu ambacho kinaendelea. Hugo pamoja na hawa polisi wakapanga plani kwa yeye atamchukua binti mwingine na kwenda kumwona Sabii. Mwamba anasema hawezi kuruhusu Rachi apitie mambo mengine, hivyo ataenda na binti wa bandia, kisha huko mapolisi watajitokeza na kumkamata Sabii. Mpango wao wakusuka vizuri kabisa, na baadaye Hugo akamchukua binti moja na kwenda kukutana na Sabii, lakini Sabii hakuja. Hugo akampiga simu Rachi na kumwelezea kila kitu, na Wamba akiwa bado anazungumza, Rachi akasikia mlango unagongwa. Bidada akamuuliza Hugo kama alikuwa na expect mtu. Hugo akasema alikuwa tegemei mtu yeyote, hivyo wajomba akajua moja kwa moja kwa Sabii amewachoresha. Rachi akaenda kufungua mlango na Sabii akaingia. Muda huu wote Rachi alikuwa hajakata simu, hivyo Hugo akasikia kila kitu na mwamba akajua kabisa kwa Sabii yupo nyumbani kwake. Mjomba akawasha gari na kuanza safari ya kurudi nyumbani kwake. Sabii anaonekana anamzingua tu Rachi na tamwamba anatamba kwa hakuna mtu ambaye amewahi kumshinda. Muda huu huu Hugo akaingia hapa, na wakati mwamba akanagombana na Sabii, risasi ikafyatuka na risasi ikampata Hugo. Mjomba akadondoka chini. Sabii akahamia kwa Rachi na hapa anataka kummaliza, na muda huu huu akasikia ving'ora vya polisi, hivyo mjomba akamwacha Rachi na kutoroka hapa. Rachi yeye anahangaika na Hugo, na hapa mzee baba akapoteza maisha. Hili swala likamuumiza sana Rachi. Sabina yeye anaonekana ameshafika kwenye dangulo lake. Hawa mabinti wengine na wao wana hasira na Sabi, hapa wakamshambulia na mjomba Sabi akapoteza maisha. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, tunamwona Rachi yupo mtaani, bidada anafanya zake biashara. Kuna mwamba akamfuata Rachi na hapa akajitambulisha kwa yeye ni polisi. Rachi aliposikia hili swala, bidada akataka kushambulia, ila mwamba akamtuliza. Polisi huyu akamwambia Rachi wamefanya uchunguzi na wamefanikiwa kujua watoto wote ambao walizaliwa kwenye dangulo la Sabi. Mjomba akampata karatasi Rachi ambalo lina majina pamoja na saa ambazo watoto walizaliwa kwenye dangulo la Sabi. Pia mwamba anamwahidi Rachi kwa ana uwezo wa kumpata mtoto wake. Rachi akafurahia sana, na hata hapa bidada akapata matumaini. Bidada anaona kabisa kwa anaweza kumpata mtoto wake, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Yo, hili ni bonge moja la movie. Kwa upande wangu tangia mwaka umeanza, basi hiki ni chuma namba 1 kipo pale kwenye YouTube channel ya Miwa Olufemi. Fanya kupita pale na itazame. Pia nikwambie kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana hii channel, basi hujachelewa.
Chelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa na nazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwa heri. Have a good time, enjoy, bye bye.